Katika siku ya pili mfululizo, hali ya sitofahamu ilikumba mazishi yake ya Beni Jachiga. Mamake marehemu Monica Auma na mjane wa marehemu wakilazimika kuketi juu ya kaburi kuwasihi waombolezaji waliorudi kwa siku ya pili mfululizo kufukua mwili wa mwanamuziki huyo.
Ama wakae kwa hii nini kaburini mpaka 1 month. Kama sio hivyo hakuna ni tumekataa. Serikali auwe sisi wote. Tumekataa.
Serikali imefanya kitu mbaya sana. Unaona? Ben ni mtu ambaye alikuwa anajulikana na angefaa akuwe zikwe na watu.
Wenyeji aidha walisisitiza kuwa serikali waliharakisha mazishi yake kinyume na mila za jamii ya Waluo. Katika mazishi yaliyotekelezwa na maafisa wa polisi, nduguye marehemu anasema ni yeye tu aliyehudhuria shughuli nzima pamoja na maafisa wa polisi, akiongeza kuwa yeye alipigiwa simu na chifu wa eneo hilo kisha wakafika katika chumba cha maiti mnamo saa 7 kuchukua mwili kwa ajili ya kuzika.
Walikuja hapa kunichukua na gari ili niende ni confirm kama hiyo body ni yake. Haya, nao waliniambia eti hawataki kelele, juu kelele ikianza watu wataanza kuitana tena, mbio nini itatoka vita. Nikaenda nikaongea na mamangu, akaniambia yeye atakuja, atakaa tu kwa nyumba, hao watu wakishamaliza ndiye atakuja ataomba kwa kaburi yake. Na alinifanyia hivyo, si ati alikatazwa. Bibi yake pia niliongea naye akakataa, akasema atakaa tu kwa nyumba juu kutoka nje anaweza lia, watu wanaweza sikia nduru wakuje.
Na kulingana na mila za jamii ya Waluo, familia hiyo ilichinja mfugo kwa ajili ya mlo wakati mtu anapoaga. Hapo jana kizaazaa kilishuhudiwa baina ya polisi na waombolezaji waliofika kuwafariji familia hiyo. Na baada ya nipe nikupe baina ya polisi na wananchi waliojawa na hamaki, polisi walisalimu amri na kisha mwili wake Jachiga ukarudishwa kwenye chumba cha maiti.
Na ule bishop mwenye alikuwa amekuja kumzika alipigwa vibaya hadi akakimbia. So vile watu pia walishasikia ati Joshua anakuja, kila mtu alikuwa ametoroka, wengine walikuwa wameanza kulala saa 2. So kumpigia huyo bishop akakataa kukuja. So sisi alituambia Ben tushamwambia kwa boma yake. Kama mnaweza mzika, mnaweza mzika tu, alafu kesho baadaye tukuje tuombe kwa kaburi.
Vile hii mazishi imekuwa haijanifurahisha. Kama sisi mashabiki, hata wenye tuko nafanya naye kazi, kuna wenye wako mbali, yani haijakuwa ya furaha.
Jachiga anajulikana kwa nyimbo zake za mapenzi ambazo kama hii kwa jina Mano Kasinde.
Adigida, adigida, adigida. Oh.
Lennox Sengre, Runinga K24, Weekendi.